Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club wanakwenda kufanya maboresho katika benchi lao la ufundi, ambapo kwa sasa benchi hilo la ufundi linaongozwa na kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe wana Msimbazi wamempa jina la ROBERTINHO. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo kocha huyu ameweza kuleta falsafa ya boli la Kibrazili katika klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba wenyewe walikuwa na falsafa ya boli la wanalunyas, wakimaanisha kwamba wanataka mpira utembee chini, na alipokuja Mgunda akaja na falsafa ya boli linatembea. Lakini kwa upande wa ROBERTINHO, ya mwenyewe alikuja na falsafa yake ya samba loketo, kwa maana kwamba ni mpira ambao utachezwa kwa kushambulia sana, huku Simba ikianza kukaba kwa kupress zaidi kule juu. Lakini tunaona kocha huyu mara baada ya kujiunga ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi aliweza kupewa kocha msaidizi anaofahamika kwa jina la JUMA MGUNDA. Lakini JUMA MGUNDA, kwa taarifa ambazo tuweza kuzipata ni kwamba kocha ROBERTINHO aliweza kupendekeza Mgunda aondolewe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuletewa kocha mwingine msaidizi, ambapo kocha huyu alifahamika kwa jina la Ouanane Sellami kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo tunaona kocha huyu ndiye aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Wekundu, na mpaka sasa tunavyoongea kocha huyu za ndani kabisa ni kwamba amefungiwa kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na kocha huyu Ouanane Sellami kukosa vigezo vya kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba Sports Club wakati Simba wakicheza mechi za ushindani. Sasa habari kufikie ni kwamba kocha ROBERTINHO Roberto Oliveira kwa upande wake kwa sasa ameweza kulipendekeza jina la kocha JUMA MGUNDA kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama kocha msaidizi, kwa sababu ifahamike kwa sasa JUMA MGUNDA ameweza kupewa cheo cha kuwa mkurugenzi wa ufundi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa maana kwamba JUMA MGUNDA atadili na kukuza vipaji katika ile timu ya watoto ya Simba Sports Club. Lakini ndio hivyo, kocha ROBERTINHO ameweza kulipendekeza jina la JUMA MGUNDA akitaka kufanya naye tena kazi, kwa sababu anaamini katika uwezo wake, akiamini kwamba kuwepo kwa JUMA MGUNDA na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi basi kutaweza kuifanya Simba kuwa tishio kuelekea katika michuano mikubwa ambayo Simba wanakwenda kushiriki. Kumbuka Simba watakwenda kucheza mchezo ya klabu bingwa barani Afrika wakianzia katika ile raundi ya kwanza dhidi ya Power Dynamos. Bila kusahau Simba Sports Club wana kazi kubwa ya kutetea kikombe kile cha ligi kuu ya NBC ambacho wameweza kukipoteza kwa takriban misimu miwili. Na Simba Sports Club ikumbukwe, kwa upande mwingine wanakwenda kushiriki michuano mipya ya African Football League. Kwa hiyo kwa upande wa ROBERTINHO anaamini akifanya kazi tena na kocha JUMA MGUNDA basi wataweza kuitengeneza Simba nzuri, Simba ambayo itakuwa na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika ile michuano mikubwa ambayo Simba wanakwenda kushiriki. Na za ndani kabisa ni kwamba JUMA MGUNDA na mwenyewe pia ameweza kulikubali hilo na kusema kwamba iwapo kocha ROBERTINHO anataka kufanya naye kazi tena, basi yu tayari kuweza kurejea kwa ajili ya kwenda kuitengeneza Simba bora, Simba ambayo itakuwa tishio Afrika Mashariki, Afrika, Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kama mwanafamilia ya Simba, taarifa za kocha JUMA MGUNDA kuhusishwa kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama kocha msaidizi akienda kusaidiana na ROBERTINHO, wewe umezipokea vipi? Na kama unamkubali JUMA MGUNDA, share video hii katika magrupu ya WhatsApp, Facebook na uko Instagram kama utaweza pia, bila kusahau kulike video hii, utakuwa umetisha mdau wetu. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari.
Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.